Muda mzuri wa kuendelea kupeana ma information, they call me Danzo, Danny Daniel, mshikaji ambaye kusogezea information zenyewe. And hili hapa ni SamMisago TV, chimbo ambalo unalipata kwa ajili ya ma stories mob. Unafahamu dada wa taifa Mange Kimambi amekuwa akitumia ukurasa wake wa Instagram pamoja na platform tofauti tofauti kuongelea mambo tofauti tofauti, yapo yanayohusu wasanii, yapo yanahusu siasa. And of course sasa hivi amefungua app ambayo akipata tu ubuyu wako nini, akipata kitu chochote chako cha umbea umbea, anakinunua, anakitupa pale, watu wanalipia ili kwenda kufungua application yake na kukutana na huo umbea. Sasa watu wengi pia sasa hivi wamekuwa wakimuuzia stories za wasanii. Bwana dada, mimi sijui na story hii ya msanii huyu, anampa na proof nini, Mange ananunua. Dada mimi na hiki na hiki, Mange anafanya. Na wasanii wamekuwa wakikasirishwa sana kwa sababu vitu vyao vya ndani vingine sometimes vimekuwa vikiwekwa hadharani, which sio kila mtu anafurahia ama watu wote hawapendi vitu vyao vya ndani vikiwekwa hadharani. Sasa Mange Kimambi so amekuwa akionekana ana picha mbaya kidogo kwa wasanii, yani kama wasanii wanakuwa mind hivi kwamba da, huyu mizingua, huyu anafichuaga masiri yetu, anayaweka kwenye mitandao and all that. Sijui kama umenielewa. Lakini kimetokea kitu kingine tofauti sana ambacho that's why mimi nataka kupiga nayo story this time, ambacho Mange Kimambi amekifanya kupitia Instagram page yake. Unajua kama nilivyokuambia watu huwa wanataka kumuuzia story Mange Kimambi. Sasa kuna jamaa mmoja alikuwa anataka kumuuzia story Mange Kimambi inayohusu Wasafi, kwa sababu Wasafi this time wametangaza kesho tarehe 16 watamrelease ama watamtangaza msanii wao mpya ambaye hajajulikana bado ni nani, ambaye atakuwa ni msanii mpya wa WCB. Sasa kuna jamaa alikuwa anamtumia chats Mange Kimambi akidai kwamba anamjua msanii ambaye ataenda kutambulishwa WCB, anaitwa D Love kwa jinsi anavyodai yeye, D Voice if I'm not mistaken. Alafu akasema pia ako na videos, ako na ngoma ambazo hazijatoka za huyo msanii zote ambazo zitatambulishwa kwenye album na nini. Umeona? So Mange ameshare hizo screenshots ambazo zimetoka kwenye hiyo WhatsApp, alafu this time akawakingia vifua wasanii, kitu ambacho kimewafanya watu wengi kushangaa. Mange alipopost picha hizo akaandika, jamani, naomba tuelewane kitu. Kitu ambacho sifanyi kwenye app yangu ni kulinkisha kazi za wasanii. Sijui why huwa mnaning'ang'aniza ninunue kazi za wasanii ambazo bado hazijatoka. Yaani mimi jinsi kutwa navyolalamikia watu kuiba kazi zangu, then mimi niibe kazi ya msanii nikapost kwenye app yangu ili nipate pesa, then yeye msanii aliyetumia kichwa akakosa mapato. Mnajua kuna kitu inabidi mvifikirie, kuna vitu inabidi mvifikirie. Hii ni ajira ya watu, ya mtu anayetegemea aachie wimbo wake kwenye platform apate hela, alafu mimi ndo nipost mapato yake niyapate mimi. Hivi mnadhani sheria itaniacha salama? Alafu huku Marekani moja ya issue zinazochukuliwa hatua faster ni uvujishaji wa hati miliki. Mnataka nipate matatizo au? Sasa naomba tuelewane. Silinkishi kazi za wasanii. Kalinkisheni kwenye magrupu yenu, ila kwenye Mange Kimambi app no. Kwenye app niletee umbea tu. So hii ni moja kati ya post ambayo imepata comments nyingi sana. Watu wengi pia wakisema kwamba alichokifanya Mange this time ni kizuri, kwa sababu unajua kutunza haki miliki za wasanii ambao of course wanakuwa wamepambana sana, wamekesha studio mpaka mausiku, umiza sana kichwa, kutana na vikwazo vingi, maisha magumu, alafu ukachukua tu kazi yake na kwenda kuiposti ili wewe upate pesa, yeye ambaye amepambana vitu vyote, hata Mungu kiukweli hapendi. So of course hata mimi nampa nyota 5 Mange Kimambi kwa hiki ambacho amekifanya. Of course na wewe ambaye unanisikiliza, kama ni moja kati ya watu ambao mmekuwa mkilikisha kazi za wasanii, msifanye hivyo aisee. Hawa jamaa wanapambana sana sana. Nisikizeni mimi. Naitwa Danzo, make sure una subscribe YouTube channel yetu ya SamMisago TV.